A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni katika kipindi cha tafakuri. Katika tafakuri ya leo tutajaribu kuangalia mahusiano yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunajua nini maana ya mahusiano? Mahusiano yangu mimi na Mwenyezi Mungu, mahusiano yako wewe ndugu yangu unanitazama na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali la kujiuliza, swali la kuleta tafakuri katika fikra zetu. Ukiambiwa sasa hivi uelezee mahusiano yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utasemaje? Usinijibu, lakini jijibu nafsi yako. Kwa mfano, nikikwambia wewe sasa hivi nielezee mahusiano yako wewe na yule rafiki yako wa karibu kabisa, msiri wako, ambaye labda mmezaliwa katika sehemu moja, mmesoma shule moja, mmekuwa pamoja, mnafanya biashara zinazofanana au kazi sehemu moja, almuhim ni mtu unayemfahamu muda mrefu, mmeshibana kabisa. Nikakuuliza kuhusiana na mahusiano yako wewe na yeye yakoje? Bila shaka utaniambia yule bwana ndio mimi. Ukimwona yeye umeniona mimi. Siri zangu zote anazifahamu na mimi zake zote nazifahamu. Sisi ni kitu kimoja, hatukuzaliwa tumbo moja, lakini ni zaidi ya ndugu wa tumbo moja. Yaani hata unipeleke wapi, imani yangu kwake ni kubwa sana. Haya ndio maelezo ambayo mtu anaweza kuyaeleza ya kuonyesha daraja ya juu kabisa ya mahusiano baina ya mtu na mtu mwingine. Na kila mwanadamu anaye mahusiano ya aina hii. Kuna mahusiano yale ya ndani kabisa, kuna mahusiano ya kati, kuna mahusiano ya juu juu, yale tu ya salamu alaykum alaykum salam, lakini watu hawafahamiani. Ukimuuliza kwamba simfahamu shekhe, namuona tu anaswali, namuona yuko pale, namuona vile, simjui vizuri. Lakini kuna yule ambaye unasema hakuna nisichokifahamu kuhusu yule ndugu yangu. Na hata ukiletewa taarifa ambayo sio nzuri kuhusiana na huyo ndugu yako, mtu wa kwanza kukasirika utakuwa ni wewe. Utakasirika kweli, kama vile ni wewe ndio ambaye umekashifiwa, na utasema haiwezekani, kwa jinsi ninavyomfahamu, kwa jinsi ninavyomjua, haiwezekani, labda mnazungumzia mtu mwingine. Hii ni daraja ya juu ya trust, ni daraja ya juu ya relationship, ya mahusiano kati ya sisi wanadamu. Sasa swali langu linasema, mahusiano yetu sisi na Mwenyezi Mungu yakoje? Je, sitaki kufananisha kwa sababu Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay'un, hafanani na kitu chochote, lakini nataka kuleta kitu ambacho kinaleta maana, kinakurubisha maana katika vichwa vyetu, kinafanya tafakuri zetu. Mahusiano yetu sisi na Mwenyezi Mungu yakoje? Leo ukiulizwa swali hilo, je, wewe na Mungu wako mkoje? Unaweza ukasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajua yote yaliyomo katika nafsi yangu, anajua madhaifu yangu yote, na najitahidi kadri ya uwezo wangu kujenga na kukarabati mahusiano yangu na yeye. Najitahidi kadri ya uwezo wangu kuwa katika maeneo ambayo Mwenyezi Mungu anaridhika kuniona katika maeneo yale. Najitahidi kadri ya uwezo wangu kuwa katika maeneo ambayo Mwenyezi Mungu hapendi kuniona katika maeneo yale. Naongea naye muda wote, mara tano, zaidi ya mara tano kwa siku naongea naye, nasoma maneno yake, nasoma Qur'ani yake, kila mara narudi kwake kukiri makosa yangu ambaye nimemkosea. Mimi ni kiumbe dhaifu. Unaweza ukazungumza maneno ya aina hiyo ambaye yanaonyesha juhudi unayoifanya katika kujenga mahusiano yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna, ndugu zangu, daraja ya juu ya mahusiano baina yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya mahusiano ya trust, ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ili udhihirishe kwamba mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yako karibu kama ambavyo wengi tunadai kuwa yako hivyo, tunapima daraja yako wewe ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, unamwamini vipi? Maelekezo yake anayekupa unayachukulia 100% kwamba ni sahihi, umeelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yuko karibu zaidi na wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuambia kwamba hayakuwa maisha ya hapa duniani isipokuwa ni starehe inayopumbaza na maisha ya kudumu yako kesho akhera, haya maneno unayachukulia kwamba yametoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaingiza katika vitendo vyako, kwa maana ya kwamba kutoipa dunia nafasi kubwa zaidi kuliko kuipa akhera. Utayachukulia hivyo haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au utayachukuliaje? Au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuambia Ni nani miongoni mwenu, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu Allahu adhafan kathira, ni nani miongoni mwenu ambaye yuko tayari kumkopesha Mwenyezi Mungu mkopo uliokuwa mzuri? Allah anahitaji mkopo kutoka kwetu? Lakini hapana, anahitaji wewe ndugu yangu Muislam usaidie katika mambo ya kheri. Upo katika magrupu ya WhatsApp, kuna ndugu zako unaowaamini wanachangisha katika mambo ya kheri, wanachangisha kuhusu madrasa, kuhusu msikiti, kuhusu ujenzi wa shule, kuhusu kusaidia wanafunzi walioshindwa ada. Uko kule wanakuomba utoe mkopo, sio uwape wao, unampa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ameahidi atakulipa. Je, trust yako kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa kiasi hicho kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nakukopesha hizi fedha, utanilipa mimi? Mwenyezi Mungu hana shida ya pesa, lakini atakachokulipa ni pepo, atakulipa thawabu. Ni wangapi miongoni mwetu aya kama hizi zinatupelekea katika kutekeleza? Lakini wengi utakuta shetani anakuingilia, anakuahidi umaskini, anakutilia fitna ndani yako, wale walaji tu, wale watafutaji, wale watu wa dili, unabaki na hela zako, lakini unazitumia katika mambo ya kishetani, na shetani anakuambia ndio mambo mazuri, mambo ya kheri anakukataza. Kwa nini? Kwa sababu umekosa ile connection na Allah Subhanahu wa Ta'ala, umekosa yale mahusiano ya karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukikosa haya mahusiano, kwa maana nyingine, huna trust na Mwenyezi Mungu. Vyovyote utakavyosema wewe ni mu'min, lakini kama huna trust na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna relationship, hakuna mahusiano. Hapo ni uongo, unajidanganya wewe mwenyewe, humdanganyi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mahusiano yanapokuwa mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo una mahusiano mazuri na ndugu yako ambaye akikufuata leo akakwambia, ndugu yangu mpenzi, nimekumbwa na tatizo kubwa sana, tatizo hilo linanihitaji mimi nipate milioni 3 tu, tena leo kabla ya kesho, na mimi sina mwingine wa kumkimbilia zaidi yako wewe. Wallahi, kwa mahusiano uliyoyazungumza kuhusiana na huyu ndugu yako, mliozaliwa pamoja, mkasoma pamoja, mnaishi pamoja, msiri wako, utamwambia nipe namba yako ya account, au subiri hapo hapo. Ukaingia ndani ukavuta milioni 3 tena ukaongeza na ziada, shekhi, nimekuongezea na ziada kwa sababu kama inaweza kutokea dharura yote utaitumia. Kwa nini umefanya hivyo? Kwa sababu mahusiano ya karibu, una trust. Tunaambia usinirudishie wewe, ukipata muda, ukipata shekhe, usio na wasiwasi kabisa, siku ambaye Allah atakufungulia nirudishie, usio na wasiwasi, mimi sikupi muda. Kwa sababu gani? Connection, trust, mahusiano ya karibu. Leo sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakosa hiyo trust, tunakosa hayo mahusiano. Leo mmoja wetu sisi wallahi anapatwa na mtihani, inaweza kuwa madeni, na akasikiliza mawaidha akaambiwa mlilie Mwenyezi Mungu. Sasa bwana, Mwenyezi Mungu kweli atanipa kweli? Mwenyezi Mungu atanilipia deni kweli yani, au mimi kesho nafungwa tu? Kwa hiyo tayari hana trust na Mwenyezi Mungu, anakimbilia binadamu wenzake ambayo anaamini katika material. Unajua akiingia akimpa milioni 1 au akimpa 500,000 zinashikika, zinahesabika. Lakini kumlilia Mwenyezi Mungu kwamba anaweza kutuma waja wake wakaja wakatatua ile tatizo, trust hiyo kwa Mwenyezi Mungu haipo, na inaonekana katika matendo yetu ya kila siku. Kwa nini tunakimbilia katika mambo ya shirki, ndugu zangu Waislamu? Ni kwa sababu hatuna trust na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wafanya biashara, wewe una biashara hapa, mwenzako ana biashara, biashara yake inakwenda vizuri, wateja wanajaa pale, wewe unauza vitu vile vile, watu hawaji. Shetani anakuingilia kwamba yule bwana sio bure, kuna kitu pale. Tayari anakuambia kwamba mgawa riziki sio Mwenyezi Mungu, bali mwanadamu mwenzako ndo anagawa riziki. Anakuondoshia trust yako kwa Mwenyezi Mungu. Unakwenda unaanza kuulizia mganga wake ni nani, unakwenda unakwambia, oh, pale bwana nyota yako imechezewa pale, ukitaka chukua hizi ndiko, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, chinja kitu fulani, leta kitu fulani, fukia kitu sehemu fulani, tundika sehemu fulani, kusha kazi. Ushaingia katika shirki. Kilichokupelekea kule shirki, katika shirki ni nini? Ume lose trust, ume lose uaminifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huamini kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kugawa riziki. Kwa nini? Mahusiano yamekatika, shetani amekuchezea. Na shetani kazi kubwa anayoifanya, ndio maana Mwenyezi Mungu akatutahadharisha, ni kukata connection baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukata mahusiano baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kukusaidia unachokihitaji, bali kuna wengine ambao wanaweza kukusaidia. Ndugu yangu Muislamu, yako mengi yanajitokeza katika mujtamaa wetu ambaye yanaonyesha ku lose trust kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke wa Kiislamu anabeba mimba miezi 9 tumboni kwake. Mtoto yule analishwa chakula, anapumua, anapata kila kitu kwa njia anazozijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala automatically. Once anapokuwa mama yule amejifungua, mama anapoteza connection na Mwenyezi Mungu, anapoteza trust na Mwenyezi Mungu. Anaanza kuona mtoto wake atarogwa, Atatiliwa sijui nini, atafanywa nini, anaanza kumchanja chanja, anaanza kumvalisha mahirizi, anaanza kumvalisha mamvuje, anaanza kumfanyia vitu gani, anaanza mambo mengi ya shirki. Kwa nini? Miezi 9 alikuwa Mwenyezi Mungu anamhudumia. Leo ametoka baada ya miezi 9, unakosa trust, unakosa imani kwa aliyemuumba na alomtunza katika kipindi chote. Mahusiano yetu sisi na Allah yakoje? Hili ni swali muhimu la tafakuri, la kujiuliza, na majibu tujijibu sisi wenyewe, lakini la muhimu zaidi, majibu yatusaidie kututengenezea daraja ya kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barakatuh.